Familia ya Nyange kwa asilimia kubwa imekuwa kimya sana, na kwa asilimia kubwa wengi hawalizungumzii swala hili baada ya kuwa imetamkwa na Bi Sandra kuhusiana na kwamba Salum Nyange ndio baba mzazi wa Diamond ama Nasibu. Lakini familia ya Nyange kama ninyi mmekuwa ni watu ambao hamlizungumzi sana hili. Nini mnakwepa?
Maana tatizo hapa yani hiki sio kihoja. Yaani sio jambo la ajabu Bi Sandra kusema Nasibu babake fulani na si fulani. Wako watoto wengi tu wa namna hiyo, viongozi wengi wa kisiasa tuko nao ndani ya nchi hii, sitaki kuwataja majina yao hapa. Jina analotumia sio la babake halisi. Haikuwa tatizo. Linakuwa tatizo kwa Nasibu ni kwa sababu watu wanahamisha hoja, wanahamisha umaarufu wa Nasibu na hichi kilichozungumzwa na mama yake, badala ya kujadili uhalisia wa kilichozungumzwa na mama yake, watu wanajadili negatively kwa sababu ya beef zile, wale haters wa Nasibu katika game huko ndio wanahamisha, wanalibeba ili wanalipeleka huko. Ndio maana nikasema hapa ukamekatisha, katika kitu kibaya duniani ni umaarufu. Umaarufu unakupa marafiki na unakupa maadui. Unakupa marafiki usiowajua, unakupa maadui usiowajua na wasiokuwa na sababu. Ukitazama hizi comments za mimi nitaka kuuliza hivi, palikuwa pana sababu gani? Natoa mfano tu na hii naisema kwa sababu nimeiona. Palikuwa pana sababu gani ya Harmonize kupanda pale jukwani pale Mapinduzi Cup? Akasema, akaimba ile nyimbo aloimba, duniani kuna watu na viatu. Mama Dangote anacheka, mzee Abdul analialia. Msanii ni kioo cha jamii, utakiwi kuwa chanzo cha kuwafarakanisha jamii. Waandishi wa habari nyinyi ni watu mnaopaswa kuishepu jamii, hamtakiwi kuwa chanzo cha kufarakanisha jamii. Mimi sioni sababu ya hili jambo la Nasibu kuwa linazungumzwa sana. Ezifu Bi Sandra ndo mtu wa kwanza kusema maneno haya. Wamesema wangapi maneno kama haya? Kwa nini isiyo issue? Shindaneni kwenye forum yenu inayoshindanisha pale. Katoa nyimbo, nimemwona mtu mmoja, mtu mzima anasema huyu hawezi kuwa msanii kama ndo hivi kwa hivi kwa. Sasa hawi msanii kwa sababu ya hili lilosemwa na Bi Sandra. Nyimbo zake unazipimaje? Wanaopima ni wengi. Wewe ukisema hawezi kuwa msanii, mwingine anasema huyu ndo msanii bora. Watu wanajadili ile kazi uliokuwa nayo. Nilisema na hapa narudia, unaweza kuwa na pesa usiwe maarufu, na unaweza ukawa maarufu usiwe na pesa, lakini unaweza ukawa na vyote hivyo, ukawa maarufu na ukawa na pesa. Hapa lazima utapata mahaters wa kutosha. Pale Uganda pale mwanamuziki anayejulikana na wengi hapa pale Uganda ni Chameleone. Lakini pale Uganda ukiingia YouTube ukiandika Abdul Bulasi, ni mwanamuziki anayependwa pale Kampala pale. Anasikilizwa vizuri sana. Lakini kimataifa unamsikia nani? Unamsikia Chameleone. Nasibu kwa kazi zake nzuri anapendwa ndani na nje. Wewe ambaye unataka uwe kama Nasibu, fanya kazi umzidi Nasibu. Hii ndio njia ya kumbiti Nasibu. Huwezi kumshusha Nasibu kwa sababu ya Bi Sandra akasema Nasibu baba yake ni Salum Idi Nyange, sio Abdul Juma. Kwa hiyo ukaichukua hiyo. Na mimi of course hainipi shida na nitakubali. Watu wanaweza kujitokeza hivi sasa wakijifanya Wasamaria wema sana kutaka kumsaidia mzee Abdul Juma. Lakini hawamsaidii kwa sababu wana lengo la kumsaidia. Wanamsaidia kwa sababu ya kumdefeat Nasibu.
Okay.
Kwa sababu ukitaka kumsaidia hivi unamsaidia tena, unaweza kumsaidia hata usiseme. Lakini kwa sababu unatangaza unataka tujue tu umemsaidia. Pana tatizo wanahabari katika hili jambo. Ninyi ndio muwe kioo cha jamii, mshape. Isiyo issue, yapo mambo mengi ya kujadili muhimu tu. Hapa hata hamna mtu aliyeposti hapa katika hizi media, of course naona baadhi ya media kusema kwamba Nasibu hongera umeshinda tuzo juzi tu hapa, juzi tu haijapika hata mwezi mmoja.
Hiyo sio issue, haizungumzwi.
Okay. Sawa. Sasa Kambaya, wajuzi wa mambo wanasema kwa sababu kumeonekana kuwa na fedha ya kutosha kwa Diamond, na pia tulimsikia vile vile hata mzee Abdul Juma alizungumza kwamba pale kuna pesa, ndio maana watu wengi wanajitokeza kuwa ndugu pale. Hili wewe unalizungumziaje?
Maana hawa wanajitokeza hivi sasa, hawa wanaweza wakawa wana dhamira hiyo, lakini kama Nasibu alikuwa na undugu na kina Momo tangu hajawa Diamond, nazungumzia tangu yuko Nasibu, kisha akatoka Nasibu akawa Diamond, akatoka Diamond akawa Dangote, akatoka Dangote akawa Simba. Na jana nimeona imekuwa Chibu Avera. Kama alikuwa na kina Momo kabla hajawa na, bila shaka Momo Santos, uwepo wao pale hautokani na fedha iliyopo pale, unatokana na mahusiano ya muda mrefu yaliyopo muda mrefu. Mimi Abdul Kambaya ninazungumza na wewe hapa, karibuni kwangu mnitembelee siku moja. Itawapa taswira kwamba nazungumza haya kwa sababu ya Nasibu ana pesa ama hana pesa. Mimi namzungumza Salum Idi Nyange, simzungumzii Nasibu. Namzungumzia Salum Idi Nyange, ndo nayemfahamu mimi, ndo nilokuwa naye namfahamu mimi, na nasema sio familia dhaifu.
Okay.
Naishi, najimudu vizuri, naishi kwenye nyumba nzuri, vipando vyangu vya kawaida navyo tu vitatu vinne vinanisaidia navyo hivyo. Hatuzungumzi, huwezi kumkana Salum Idi Nyange kwa sababu eti ukimkubali utaambiwa unafuatilia senti za Nasibu. Salum hayupo sasa hivi. Salum ilibidi azungumziwe. Angekuwa yupo yeye mwenyewe, wala usikie mimi Abdul Kambaya anazungumza hapa. Angezungumza Salum mwenyewe. Sasa hayupo, na kuna watu wanatengeneza dhana hiyo kwamba kwa sababu pana fedha ndio maana kuna kuja hao kina Nyange. Nakumbuka, mkumbuke watazamaji, aliyesema Nasibu sio mtoto wa mzee Abdul Juma, sio familia ya Salum Idi Nyange, ni Bi Sandra ndio aliyosema hayo.
Okay.
Sisi tumekuja leo kwa sababu Bi Sandra alisema. Kabla hajasema wala tulikuwa tusemi. Mimi nishakuja kufanya interview nyingi hapa, sijawahi hapa, wala nyinyi hamjawahi kuniuliza bana, tunasikia wewe una ndugu na Nasibu. Hapana.
Okay, sawa. Umemfahamu vipi mzee Abdul na lini ulianza kumfahamu
Abdul,
huyu mzee Abdul ambaye ndiye aliyekuwa mlezi wa Diamond?
mimi kusema kweli sikuwa namfahamu. Nimeanza kumfahamu baada ya Nasibu kuwa anahiti kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na nilianza kumfahamu baada pia yeye kuwa analalamika kwamba Nasibu hamsaidii, na akatangazwa kuwa baba yake Nasibu. Sisi, mimi na familia wengine, hata mimi pamoja na kwamba namuona Nasibu kwenye shughuli zingine za kwetu za nini, nikachukua ndio babake, kwa sababu mwanayemjua baba ni mama. Tulikuwa tunalitazama. Kwa mimi nimeanza kumfahamu mzee Abdul Juma kupitia haya ya malumbano haya ya Nasibu hamsaidii baba yake sijui nini, ndio nilikuwa nayaona hayo. Na wakati mwingine mara silimuona hapa, takuwa ni hapa nilimuona alifanywa interview, nikaja nikamuona nadhani pia Wasafi alifanywa interview akiwa na Nasibu huyo mwenyewe pia. Nilimuona kwenye 40, si kama ya mtoto gani kati ya watoto zake Nasibu. Ndio hapo nilipokuwa nimeanza kumuona.
Okay. Kwa nini haya yatokee sasa na wala haikutokea nyuma, na familia ya mzee Nyange haikuanza kudai mtoto wao mapema? Yani wao tukawasikia wanasema huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu. Kwa nini haikuwa hivyo na mpaka imekuja kutokea leo?
Sasa imetokea leo, imetokea kwa sababu Bi Sandra mwenyewe ndo amesema yule mtoto wa Salum Idi Nyange. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini mimi ninavyoona hapa tatizo sio tatizo ni ule umaarufu alionao Nasibu ndio unaozua Mjadala, kwa sababu hata ukiondoa familia ya Salum Idi Nyange, ukaondoa familia ya mzee Abdul Juma, lakini bado wako watu hapo nje ya familia hizi mbili, wako huku nao wanakuja wanazungumza maneno wa fulani wa fulani wa fulani. Nini kinachofanya wazungumze hivyo? Kinachomponza Nasibu ni ule uwezo wake mkubwa, na Mwenyezi Mungu amempa hiyo nyota, amemnyanyua katika kupitia hiyo tasnia ya mziki, kwa mwanamuziki mkubwa anayekubalika ndani na nje tu. Anaweza akapita Bakhresa hapa Sinza leo watu wasijue kama huyu Bakhresa, lakini ana fedha nyingi. Ila akipita Nasibu shughuli zitasimama, watu watamtazama Nasibu. Hicho ndicho kinachomfanya ajadiliwe kwa kiasi kikubwa. Na mimi nafikia mahala wakati mwingine huwa nasema hata Nasibu nadhani mwenyewe itabidi apitie katika nyimbo zake alizoimba, atajua tatizo liko wapi. Tuna tatizo la kidunia hilo. Uwe maarufu kupitia mziki, uwe maarufu kupitia soka, uwe maarufu kupitia bongo move. Ukishakuwa maarufu tu huwezi kuepuka mijadala. Dunia inafunzwa kupitia watu maarufu, wawe viongozi, wawe wasanii, wawe wacheza mpira. Maisha yao yanakuwa funzo kwa watu wengine. Kwa hiyo hawa wanaojadili hivi sasa wanadhani wanajadili as funzo. Hata HARMONIZE, nitarejea nyuma. Mimi sikufikiria kama angeweza akasema lile, kwa sababu mimi interview ya mwanzo nimeona HARMONIZE anasema jinsi alivyojiunga na WASAFI, na kipindi hicho sidhani kama ilikuwa WASAFI, ilikuwa bado Nasibu hata hajaanzisha hiyo WCB. Anasema namna alivyomtafuta Nasibu, akaenda Mtwara sijui huko akashindwa kuperform huko. Wakati wanarudi jamaa Mtwara akamwambia bwana wewe mtafute Nasibu, akapewa namba ya Nasibu, akamtafuta Nasibu akamkosa, sijui akaja tena Nasibu akamuunganisha na Momo. Nataka ujue hiyo. Mimi nimeiona kwenye interview ya HARMONIZE. Anasema na alipompata Nasibu kwa mara ya kwanza, Nasibu alikuwa anampeleka nadhani Bisandra India, alikuwa akiumwa. Niliona kama atakuwa na kumbukumbu nzuri. Sasa HARMONIZE anasema amepewa namba ya Momo. HARMONIZE anasema Nasibu amenipa namba ya kaka yake mmoja anaitwa Momo. Hajaanza kuimba na WASAFI. HARMONIZE anasema amepewa namba ya kaka yake Nasibu anaitwa Momo, akampigia Momo akakutana. Bisandra hajasema kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Salum Idi Nyange. Kipindi hicho HARMONIZE anakutanishwa na Momo na HARMONIZE anakiri kwamba amekutanishwa na kaka yake Momo. Sasa HARMONIZE sio ilikuwa tena wakuja kwenda kuimba kinyume chake pale juzi Mapinduzi, wakati amesahau kwamba alituambia yeye alikutanishwa na Momo kaka yake Nasibu. Alikuwa kaka yake kivipi?
Okay. Kwa mtazamo huo wewe unaona kwamba swala hili ni limepelekwa kimuziki na HARMONIZE au imekuwaje? Na wewe kama wewe mmelichukuliaje swala hili ninyi kama ninyi?
Sasa bake hili linalokuja kwa Nasibu ni hizo bifu hizo haters wake kwenye mambo ya muziki. Thanks God, ikiwa wataendelea na hoja zao dhidi ya Nasibu, Nasibu ana uwezo wa kuwajibu. Mimi nafahamu ana management nzuri, kina Tale wale, kina Fela wale, yule Salam, yule bwana mdogo Salam mimi nimesoma naye, kaka yake anaitwa Fauz Morogoro, shule moja. Sisi tuko mbele, yule Salam yuko darasa la chini, mimi na Nguzo Primary School pale kabla hajaenda, namfahamu. Wako wale wana uwezo wa kumanage hiyo issue. Sisi ukitaka utuletee tabu, ni issue ya kufanya conclusion kwa marehemu Salum Idi Nyange wakati mwenyewe hayupo na hamna wa kumsemea. Ili hatutanyamaza kimya, tutaweka kumbukumbu sahihi ili wanaosikiliza, wanaotazama waweze kupima na kujua uhalisia. Lakini mambo ya Nasibu, Nasibu ana uwezo wa kuovercome challenge zote hizi zinazotokea hizi.
Okay. Nimeona umemgusia HARMONIZE hapa. Ukipata nafasi ya kukutana na HARMONIZE ama kwa kutumia hapa kupitia Global TV, unamshauri nini hasa kwa hiki ambacho pengine amekifanya kule akiwa Zanzibar?
Ndio nilivyosema na naendelea kusema, na hii sio kwa Harmonize, hii kwa wanamuziki wote, lakini kwa vyombo vyote vya habari, iwe printing media, iwe electronic media, mambo sijui ya ma YouTube yenu hayo, ma account ya Twitter sijui Insta, tusijenge mfarakano usiokuwa wa lazima. Tutumie weledi wetu kwenye taasisi tulizo nazo, ikiwa una miliki YouTube, ukiwa uko hapa Global, ukiwa gazeti la Mwananchi sijui nini, tutengeneze mahusiano mema, kalamu zetu, midomo yetu ituelekeze katika kujenga zaidi, kuwaunganisha Watanzania, sio kuwaparaganisha. Bwana Samatta yuko alikuwa Genk, akaenda Aston Villa, wakati akitoa alikuwa Mazembe kabla ya Genk, hivi sasa yuko wapi? Uturuki. Sisi tunajivunia Bwana Samatta ni nani? Ni Mtanzania. Yoyote anayefanya vizuri katika muziki nje ya mipaka ya Tanzania, huyo anakuwa wa kwetu, hawi wa timu fulani. Na hii mifarakano ya ndani, hakuna aliyekuwa salama brother. Hata hawa wanaosema hili la Bi Sandra na Nasibu, nyinyi mkifanya uchunguzi mtawakuta wana ya kwao pengine ni mabaya zaidi ya haya. Sasa tasnia ya habari, tasnia ya muziki haiwezi ikawa inatafuta vitu vidogo vidogo vya kujadili badala ya kujadili mambo mema na makubwa ya kuendeleza nchi yetu. Just imagine usingelikuwa na Nasibu, ungempata wapi Harmonize? Kwa maelezo yake mwenyewe. Usipokuwa na ALIKIBA, ungepata wapi Bongo Flava yenye ushindani? Tuwape fursa washindane, lakini washindane kama Watanzania, wasishindane kama mmoja akimtazama mwingine Mrundi, mwingine akimtazama hivi. Haya mabifu hayana sababu. Na hizi media kubwa, kama iko media pia inachochea hizi vurugu za wasanii, ijitathmini. Tupandishe watu wana uwezo wa kuimba, wako wengi brother, wengi tu. Mimi napenda, nafuatilia sana muziki, namsikiliza Slay, Maromboso wakati yuko na Fela kule ya Moto Bendi, unawatazama yani wanaimba vizuri. Huyo Harmonize mwenyewe yuko Wasafi kwa kimba vizuri, hata katoka bado anaimba vizuri, lakini wanaoamua ni wasikilizaji. Wanamweka mtu kwenye kiwango gani na wanamshusha mtu kwenye kiwango gani ni wasikilizaji. Lakini wote wanakuwa na Watanzania. Simba na Yanga zote za Tanzania. Tuna wachezaji wazuri. Taifa Stars juzi imeshinda, ni timu ya Tanzania, sio timu ya Yanga, timu ya Simba. Kalamu zetu, midomo yetu ielekeze kwenye kujenga zaidi, sio kutengeneza mtafaruku.
Sawa, kwa wakati tunahitimisha, Mzee Salum Nyange umeniambia alikuwa ni mfanya biashara hasa wa kuuza mchele. Wewe umejikita kwenye masuala ya kisiasa. Salum Nyange amewahi kushiriki kwenye masuala ya kisiasa hata kwenye kampeni kwa wakati wa nyuma.
Maana Salum alikuwa anapenda michezo. Salum alikuwa Yanga mzuri sana, mpenzi wa Yanga mzuri sana. Salum alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa tukikaa mimi na yeye palikuwa pana matatizo hayo ya kimtazamo. Yeye akipenda Yanga, mimi napenda Simba. Yeye anapenda CCM, mimi mwanachama wa CUF. Lakini tulikuwa tukiishi wakati wa siasa ukifika, na yeye na mjomba wake wote walikuwa CCM. Yusuf Kambaya alikuwa CCM, mwenyekiti wa mtaa. Wakati yeye mwenyekiti wa mtaa mzee Yusuf Kambaya na CCM mwenzie, mimi kipindi hiko ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni, chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo alikuwa akishiriki kwenye kampeni zao za CCM na mimi nikishiriki kwenye kampeni zangu za mambo ya CUF. Hayakuweza kututenganisha hayo.
Amewahi kuwa mchezaji mzuri wa mpira kama ambavyo mwanaye Ricardo Momo ni mchezaji.
Salum hakuwahi kucheza mpira. Salum alikuwa mchezaji pia mzuri wa draft. Kwenye draft anakutoa, anakupiga hapo knockout. Lakini kwenye mpira hapana. Kwenye mpira alikuwa mpenzi sana wa Yanga.
Okay. Labda neno lako la mwisho la kumalizia.
Mimi ninachosema nasisitiza tu mjadala huu unavyoendelea kwenye social media, usimtazame marehemu Salum Idi Nyange kama ni opportunist. After all, imekuja kuwa declared kwamba Nasibu ni mwanae, yeye amesha fariki. Amefariki 2005, Nasibu hajaanza kuimba. Kumbukumbu yangu nzuri, Nasibu kuimba kwake nyimbo yake ya kwanza ile Nenda Kamwambie, itakuwa 2009, na kumbukumbu nzuri hiyo. Then baadaye ikaja hiyo Mbagala. Kwa hiyo kama pana matunda yoyote yaliyotokana ama yatakayotokana na kuimba kwa Nasibu, na kama Nasibu atakuwa mwanae, yeye Salum Nyange hakuweza kuyapata wala hakuyahisi. Kwa hiyo haiwezekani ikasemekana Nyange kwa sababu amemwona Nasibu kwa hivyo, na Nyange hajasema kwamba Nasibu ni mwanae. Sisi familia yetu haijasema hivyo na haijakanusha hilo. Hatujasema na hatujakanusha. Tunachotaka ni heshima, stara ya marehemu Salum Idi Nyange. Hatoki kwenye familia dhaifu kama wanavyofikiri wao.
Nikushukuru sana, asante sana kwa kuja, na tunashukuru sana kwa maongezi haya ambayo tumezungumza. Umetuambia vitu vingi na bila shaka mtazamaji wa Global TV umeweza kupata vitu vingi kweli kweli kuhusiana na familia ya Salum Nyange. Alizikwa wapi?
Amezikwa hapa makaburi ya Kijitonyama haya ndipo alipozikwa.
Okay.
Mwaka 2005, na bahati mbaya ni mtoto pekee kwa shangazi yangu huyo.
No.
Hana mtoto mwingine. Watoto waliobaki ni wa wadogo zake, wa dada zake au kina Shani, huyo Fatuma, lakini yeye Salum alikuwa peke yake.
Basi kwa jambo jingine tena tutakutafuta.
Shukrani.
Nikushukuru sana, asante sana. Mtazamaji wa Global TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwenye mazungumzo yetu. Tukusihi tu endelea kufuatilia mitandao mingine ya kijamii ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea duniani kote. Tupo kama Global TV kukujuza kila kinachotokea.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.